Maisha hakuna uaminifu, hawajui nini mipaka ya Mwenyezi Mungu, nini kasema, shafahamu, wala tazidi dhalimina ila hasara.
Eh.
Alafu wewe kama kiongozi usisimamie vitu kama hivyo vya dhuluma.
Mm.
Lakini sasa watu wanakuwa, mtu takula wapi tuseme, inabidi sasa tumwombee dua na makofi mpigie na suluti mnyoshee.
Mm.
Mambo ndio yanavyokwenda.
Kwa hiyo mimi nikija Unguja huwa napenda niondoke kabla ya Ijumaa, maana nikisali Ijumaa.
No, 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 no. Kuna misikiti, ushafahamu, kuna misikiti ambayo wanaomba hizo mambo. Kuna misikiti hawaombi kabisa. Kuna msikiti mmoja uko pale Mlandege, pale barabara ya Mlandege, Masjidi Salam.
Mm. Mm.
Wale hawana mambo rahisi Zanzibar, sijui nini nini, hapana.
Mm.
Misikiti ya hawa kama maibadhi, misikiti ya ibadhi hawaombi.
Mm. Mm.
Ushaona, iko baadhi ya misikiti. Sasa misikiti ile ya vichochoroni tena watu wanataka ugali wanaomba, lakini kama hizi misikiti
Zanzibar. Kwa mimi najitahidi Alhamisi nirudi, kwa sababu najua nikiingia msikitini nitakutana na
changamoto hii ya kumwombea, si unyamaze tu, usiseme amina.
ya kumwombea dua rais
Wao wakipiga amina, wewe nyamaza kimya.
Zanzibar.
Tuko daktari, hujanijibu vipi successful ya kazi yako, manake pasenti nzuri ambao wanakuwa cured.
Mm. Sija kujibu kwa sababu kila ninachokifanya huwa mimi nakiweka live. Kwa hiyo mtu akienda kwenye mtandao wa YouTube na mitandao ataona. Kwa hiyo atafanya tathmini kuna mafanikio kiwango gani. Kwa mfano kipimo hichi ambacho mimi nakupima kwa dawa za wenzetu huwezi kufika hapa hata kwa miaka 20. Kwangu mimi hiyo ni mafanikio makubwa. Na subiri, subiri, subiri. Kwangu mimi hiyo ni mafanikio makubwa sana. Tatizo lililokuwepo katika hizi nchi zetu hizi hasa ndo kama hayo ya Wazanzibari hayo ni ubinafsi na
Kejeli
njaa. Mimi naona ni ubinafsi tu na njaa, kwa sababu ukishakuwa mbinafsi hutaki kuona mtu mwingine anapata, ni wewe tu. Mtu mwingine hata akifanya kitu wewe unaona hakiko sawa. Sasa ule ni ubinafsi, na hiyo ndio inaharibu sana nchi zetu hizi za Afrika.
ndio umimi, kila kitu nataka uwe wewe,
Wataka uwe wewe, wewe. Hiyo ndio changamoto ambayo ilikuwepo. Ukisoma historia ya kule kwenu, nilisoma Zanzibar, Omani. Ukitizama Omani ilikuwa haina maendeleo. Zanzibar ilikuwa ina maendeleo, ina choo, ina kila kitu. Zanzibar ilikuwa, wa Omani walikuwa wana choo. Leo Omani ina maendeleo ya hali ya juu.
kama maanake Omani kama nusu peponi hapo, ona raha, kila kitu, nyumba ukiingia nzuri, barabara nzuri, macho yako yanaona mazuri, yaani Omani kuzuri.
Zanzibar lakini Zanzibar
Ndio tumekuwa wa mwisho tunaendesha gari kiza usiku, kama hujatoa Kwenye gari utabuka, mtu utaparamia vikuta.
Kwa hiyo
Ndo binafsi na watu hawataki watu maendeleo, ni kuto
yani anajua kabisa uwezo wangu ni mdogo, lakini nikimpa huyu ataonekana. Kwa nini isiwe mimi?
bora iwe siwe au bora nisifanye kabisa, mimi sitokuwa, lakini nawe pia siwe.
Tufanye isiwe. Ndio changamoto za
Tofauti na huku. Huku
huku ipo, lakini Zanzibar imezidi sana kwetu.
kwa sababu huku kwa sababu imechanganyika sasa hivi na Wazanzibari na watu wa Pemba, ushafahamu. Lakini mi kila siku nasema da bwana, we are free. Sisi hata sio Zanzibar tukija tuko free.
Mi nafikiri tukitumia dawa vizuri tutapata negative nzuri, so iko na athari kabisa, ni sawa sawa.